Israeli imetangaza kujibu shambulio kubwa la makombora kutoka nchi ya Irani ambalo ilitekeleza siku ya jana jioni katika viunga vya nchi hiyo ya Israeli. Mamlaka ya Israeli itajibu shambulio kubwa la makombora ya Irani ndani ya siku kadhaa, chombo cha habari cha Axios kimeripoti hivyo na kutaja maafisa baadhi kutoka Israeli. Kwa mujibu wa taarifa zake, imesema baraza la mawaziri kutoka nchini Israeli limeamua katika mkutano siku moja kabla ya hapo kutakuwa na hatua kubwa ya kulipiza kisasi kwa Iran, lakini halijataja ni aina gani, ambako pia duru hizo zililiambia shirika la habari la Axios ya kwamba mamlaka ya Israeli bado haijaamua namna ya kujibu shambulio hilo la makombora la Iran kwa sababu wanataka kwanza kujadili na utawala kutoka nchini Marekani, ambako pia Israeli itajibu yenyewe, lakini inataka kwanza kuratibu mipango yake na Marekani katika muktadha wa athari za kimkakati za hali hiyo, kilisema chombo cha habari, huku pia kikidai ya kwamba majibu ya Israeli yatahitaji ushirikiano wa kujihami na amri kuu ya Marekani maarufu kama CENTCOM, ambako Israeli pia itahitaji suluhu zaidi kwa jeshi la wanahewa la Israeli na uwezekano wa aina nyingine za msaada wa operation wa Marekani, shirika hilo la habari limeeleza hivyo. Kulingana na chombo hicho cha habari, Washington imetoa ishara ya kwamba inaunga mkono hatua ya Israeli ya kulipiza kisasi, lakini ikasema ya kwamba inapaswa kwanza kupimwa na kuona jinsi gani pia ambavyo Israeli inaweza ikalipiza kisasi kwa Iran. Unaweza pia ukashuhudia matukio haya kwa uzuri kabisa, ambako pia nimekuwa nikiyaweka kwenye grupu letu la WhatsApp. Hivyo pia unapata nafasi ya kushuhudia operation hizo moja kwa moja au unayatazama kwa uzuri kwa njia hiyo ya WhatsApp, ambako pia hapa kwa mujibu wa masharti na vigezo vya jukwaa letu pendwa kabisa la YouTube inakuwa pia vigumu kuyaweka hadharani ama pia kama namna ambavyo yalivyo, basi unayo nafasi ya kuyatazama kwa uzuri kabisa, ambako sasa unaweza ukajiunga moja kwa moja kwa kulipia kiasi cha shilingi 1,000 kwa wiki au kiasi cha shilingi 3,500 kwa mwezi, ili pia kushuhudia matukio hayo moja kwa moja kutoka huko Mashariki ya Kati, lakini pia Urusi na Ukraini. Nambari ya malipo ni ya Tigo Pesa ya 0679 61 9650. Basi karibu sana pia muda wote utakapowiwa kujiunga nasi kule WhatsApp. Inakumbukwa siku ya jana jioni, jeshi kuu la Islamic Revolution Guards Corps maarufu kama IRGC, kitengo cha wasomi wa vikosi vyenye silaha vya Iran, lilianzisha shambulio kubwa la makombora ya ballistic na hypersonic dhidi ya Israeli, ambako onyo la mashambulizi ya angani lilitangazwa kote nchini Israeli na idadi ya watu waliamriwa kupata makao, ambako IRGC imesema ya kuwa asilimia 90 ya makombora hayo yalifanikiwa kupiga malengo yaliyokusudiwa huko Israeli. Mara baada tu ya taarifa hiyo ya Israeli kuhusu kujibu makombora hayo ya Iran, naye waziri wa mambo ya nje wa Iran wa kuitwa Abbas Araghchi amesema mkwamo mkubwa wa makombora wa Iran dhidi ya Israeli umekamilika vizuri, lakini iwapo serikali hiyo ya Kiyahudi yani Israeli italipiza kisasi, basi shambulio jipya la Iran litakuwa la kina kirefu zaidi kwa taifa hilo. Mapema kabisa jioni ya Oktoba 1 tulijidhihirisha kujilinda chini ya kifungu cha 51 cha mkataba wa Umoja wa Mataifa, tukilenga tu maeneo ya kijeshi na usalama yanayohusu mauaji ya kimbari Gaza pamoja na Lebanon, aliandika hivyo waziri huyo kwenye jukwaa la kijamii la X, zamani likifahamika kama Twitter. Operesheni yetu huenda ikachukuliwa kuwa kamili hadi utawala wa Israeli uamue kutumia kitendo cha kulipiza kisasi. Katika hali hiyo, majibu yetu yatakuwa na nguvu zaidi na yenye nguvu zaidi, amesema hivyo waziri wa mambo ya nje wa Iran wa kuitwa Abbas Araghchi. Walifanya hivyo baada ya kujizuia kwa karibu miezi 2 ili kutoa nafasi ya kusitishwa mapigano huko Gaza. Mwanadiplomasia mkuu wa Iran alisema hivyo, huku pia akiongeza kwamba hatua yao imehitimishwa isipokuwa utawala wa Israeli uamue kukaribisha tena kisasi. Katika hali hiyo, majibu yao yani Iran yatakuwa thabiti na yenye nguvu zaidi, alisema hivyo Abbas.
Wawezeshaji wa Israeli sasa wameongeza jukumu la kujielekeza kwa wababe wa kivita katika Tel Aviv badala ya kujihusisha na mambo mengine kabisa ya kwao. Amesema hivyo ama aliongeza hivyo Abbas Araghchi kutoka huko nchini Irani. Mwisho wa taarifa hii, na asante kwa muda wako, na pia karibu sana hapo baadaye kwa taarifa zingine zaidi kutoka huko Mashariki ya Kati mwa ulimwengu.